Guys, I'm your host Nash. This is Focus ETV. Welcome back to our YouTube channel. On today's show, we have three men of God, two men of God, and one lady. We are going to discuss a very concrete subject. So before we move on, I'll let them introduce themselves. We'll start with the lady.
Praise God. I'm Pastor Lydia Nelima from CRC Church, and we are here to discuss that topic. May God bless you.
Thank you.
Praise be to God. I'm Pastor Mtoro Simon, True Gospel Church, Healing Center, Bungoma. I'm happy to be with you here to discuss this topic so that we enlighten the ministers of the word.
Praise the Lord, guys. Papa Ben, and we are here to discuss the same topic so that we may impart worshipers and ministers. God bless you.
So today's topic, it's a very concrete subject, and that's why we have invited three of our guests to help us shed more light on it. So our first question on the show today is why ministers in the praise and worship teams in churches tend to migrate to other churches. And as they say, ladies first, so we'll start with Pastor Lydia as we move on.
Thank you very much. Just allow me to speak in Swahili for other people outside there that are watching me, our Tanzanian friends. Allow me to speak in Swahili. Kwa hivyo swali la leo linauliza kwa nini wahuduma wengi wanahama tokea hili kanisa hadi lingine. Na kwa mtazamo wangu kama mhuduma, nimekuwa mhuduma miaka mingi zaidi ya miaka 20, na nikawa nafuatilia maisha ya hawa wahuduma wengi, waimbaji sana sana, wanahama tokea kanisa moja hadi nyingine. Na kitu ya kwanza yenye niliona kwamba misingi yao haiko sawa, misingi yao tangia wokovu wao hawajakuwa na mtu ambaye analea wokovu wao kuwaeleza njia ya kwenda ni hii. Hiyo ni jambo la kwanza naweza sema kwa sababu gani wanahama, hawajapata mtu atakayewalea ambaye tunaita mentor, atakayefuatilia maisha yao, kuwapa mwelekeo jinsi ya kuenda. Jambo lingine kwa sababu ya hawa kuhama ni kwa sababu pia hao wenyewe hawajaelewa kwamba maisha ya saizi mhuduma yeyote lazima ukuwe na mtu anaitwa your spiritual father. This spiritual father, for now it is a general word kwa sababu we have churches zenye ziko na kina mama, they are pastors there. So as a worshipper, as a minister of God, ili uweze kuwa mahali pamoja ama kutohamahama, ni lazima utafute mtu, especially mtu aliyekuombea wokovu, akakuelekeza, akakuhubiria kwa muda mchache, akakuonyesha njia. Huyo ndiye anafaa kuwa your spiritual father, kwa sababu watu wengi wanasema ni nani atakaye kuwa my spiritual father, ama huyu spiritual father ni nani kwangu? Spiritual father ni mtu anayekulea katika wokovu wako, maisha yako ya kiroho, maisha yako ya kiroho. Kwa hivyo ministers, the worshipers, ni lazima uwe na msingi, na huu msingi ni mtu wa kiroho anayekulea, baba wako, mzazi wako wa kiroho. Lazima ukuwe na mzazi wako wa kiroho ndio akuelekeze mambo moja au nyingine. Na unapoamua kwamba kwa maisha yako utakuwa na baba wa kiroho, baba mlezi, mzazi wa kiroho, hakika naona kwamba waimbaji wa huduma hawatakuwa na hizi tabia za kutoka kanisa moja hadi nyingine. Kwa saa hizi nadhani ni hayo. Wacha watumishi wa Mungu waongee walionayo, tutaongeza baadaye.
Naam, asante, tunashukuru Pastor Lydia. Ameshare a lot with us. Now, by the way, before I give the microphone to the next speaker, on this channel you can use Swahili, English or Sheng. The main goal is that hii message ifikie kila mtu far and wide. Thank you.
Oh, thank you very much, organizers of this meeting today. I'm going to speak on a dimension katika nafasi ya wachungaji. Mimi jinsi nilivyowaambia kwamba mimi ni mchungaji katika kanisa la True Gospel, na experience ambayo niko nayo kwa sababu ya hawa watumishi wa Mungu ambao ni waimbaji kutoka katika dhehebu moja hadi nyingine. Pastor Lydia ameongelea kitu kuhusu Kutambua nafasi ya baba wa kiroho. Mimi ninajua ya kwamba kuna kitu ambacho kinafanya hawa watumishi wa Mungu wanatoka katika dhehebu moja ama hadi nyingine. Kitu cha kwanza, kuongezea tu kwa points ambazo Pastor Lydia amepeana. Point ya kwanza ambayo mimi naijua vizuri ni kwamba hawaja understand nafasi ya kukua wana na kunyenyekea chini ya mababa wa kiroho. So unapata ya kwamba wakati ambapo unaanza kumpatia directive kama baba wa kiroho, unapata ya kwamba akishaanza kuimba na aanze kuona kana kwamba watu wanamsikiza na ameanza kukua ni star ama ameanza kukua ni mtu anasikika na watu wengi, unapata ya kwamba kuna ile nafasi ya kujiinua inaanza kutokea ndani yake, na unapata ya kwamba akianza kujiinua anakosa kukua katika nafasi ya kukua mwana, anakujitoshaniza na baba wake wa kiroho. So kwa nafasi ambayo baba wa kiroho hawezi mwambia kitu chochote, na ukimwambia kitu chochote kama baba wa kiroho anatafuta kikwazo ili anakosa ile nafasi ya kukua mwana. So waimbaji wote wanaonisikiliza lazima wakaweze kujiweka katika nafasi ya kukubali kukua wana, maana siku zote unapokubali kukua mwana na ukuwe submissive chini ya baba yako wa kiroho, lazima huyu baba kuna vitu ambavyo anavijua. Maandiko yanasema ya kwamba kuna vitu ambavyo baba wako wa kiroho anavijua na kuna vita ambavyo anakuzingira pale kwa nafasi ya kiroho, ambapo wewe ndio umekuja na lazima ukue chini yake akuzingire katika vita hivi. Maana mapepo ya anga inapo attack mwimbaji, hata utakosa kupata nyimbo, utakosa kupata neema ya kuimba na utaisha. Lakini ukiwa na baba wa kiroho atakusaidia, utapata hizi nyimbo. So waimbaji wote wajifunze nafasi ya kukua wana chini ya baba yao wa kiroho, na wakikosa kukua na nafasi ya kukua wana chini ya baba yao wa kiroho, basi watakuwa wanatembea kwa makanisa. Kila kanisa wanapoenda watataka wafanye kitu ambacho wanataka, bali sio kitu ambacho Mungu anataka na sio kitu ambacho baba yao wa kiroho anataka. So waache majivuno na waweze kusimama na watambue nafasi ya kukua wana chini ya baba zao wa kiroho. Na najua ya kwamba wakitambua hiyo nafasi ya kukua wana, kama jinsi Pastor Lydia amesema, watakuwa watu wakubwa na wataimba na watasifu Mungu katika nafasi ambayo Yohana anaongea in John chapter 4 verse 20 ya kwamba nafasi ya watu kuabudu Mungu katika roho na kweli imetoweka kwa sababu watu wana majivuno ndani. So watambue kuwa wana, alafu waache majivuno. I think hiyo ni nafasi ambayo itainua hawa waimbaji katika hatua nyingine. Alafu kitu kingine, waimbe hizi nyimbo za kutafuta utukufu wa Mungu. Wasiimbe nyimbo kwa sababu tu zinatukuza Mungu lakini ndani hakuna utukufu. Watafute nyimbo ambazo zinatukuza Mungu na najua ya kwamba Mungu atawanenea. Mbarikiwe, na najua ya kwamba hii session bado inaendelea. Wacha nipokeze mtumishi wa Mungu mwingine microphone ili akaweze kupeana dana yake.
Wow, praise the Lord again. This is Apostle Ben for information, and this subject is so concrete and it needs a lot, and people need to learn a lot because mi nimekuwa victim of the same, na ninajua I've learned something that kuhamahama kwa kanisa, it's not something mtu anafanya uamuzi just he wakes up in the morning then he decides to shift, but huwa inakuwa ni katabia fulani, kispirit fulani ambayo watu wanaambukizana, because most of us, especially the instrumentalist and those people who serves on the altar, because huwa tunaangalia like, what can this pastor do for me? Huu mchungaji atanifanyia nini? So inafika mahali unaona una serve hapa, you are in a church, hakuna kitu unapatiwa. So you say, wacha nitafute kanisa ambayo atanipatia kitu. So unajipata you are shifting. Ukienda hapo unaona they are giving you 10,000, alafu unapita kwingine they are giving 20. Sema acha nihame niende hapo, I can do this, I'm given some good amount. Then tena huu pastor hanioni vizuri, hakuna ile flow vizuri. Alafu most of us huwa tunajiona we are anointed much more than our fathers and more than our spiritual moms. Sasa tunaona huu mtumishi ni kama hajui kufanya huduma. That's why tuna shift from one place to another, one place to another, looking for something that we cannot find. Despite the fact that we are servants of God, we serve on the altar, it does not mean we should be paid. God's work is not a job that you are given a salary. It is a ministry that you need to work just as a minister. Na kwa sababu Yesu akasema, "I've given you freely, so give it also freely." So despite we have been given freely and we are giving it freely, hata kama We are told that the gospel is free, but the means of carrying it is expensive. God himself will make a way. He will provide. Money will come. Si lazima tuitishe pesa, si lazima tuitishe mshahara, si lazima tujilinganishe na watumishi wengine eti because tunataka kujulikana. And you see, the Bible says pride is something very simple and it comes once. So wakati inakuja, it comes before a fall. And the Bible says in Ezekiel that when a man of God, when a servant of God falls, hiyo mwanguko inakuanga mkubwa sana, na kila mtu anakuwa anajua this person amefall. So what I should just urge you is that kuna spirit, then kuna kitu inaitwa transferring spirits. Mi nikikutana na mtumishi, like when I meet Bishop Simon here, na mi niko na tabia ya kuhamahama. When we become friends, unajua umbwa mwizi akitembea na mwenye sio mwizi, automatically atakuwa mwizi. Sasa unaona all of a sudden, unaona also he starts shifting, shifting, mongering from one church to another. What we are looking for, we are not finding.
Okay, thank you. I think from what we've heard, our pastors here have shared the cause of why ministers are shifting from churches. And tena utapata kwamba wengine wameshare solutions. Pastor Lilia says here, anasema ukuwe na mentor. Ukikuwa na mentor utakuwa easily swayed away from the purpose. And ukisikiza Ben anasema, Pastor Ben says that inafaa kudiscover your purpose. Let money not be the driving force, but let God be your driving force. I think that's the same thing Pastor Simon Mutoro shared. So thank you. We move on to the next question. So the next question is that you'll find that we are having pastors fellowship forums, and these pastors are coming together, fellowshipping together, but you'll find that their congregants are shifting to their churches. But these people are dining together, but you'll find that their congregants are shifting. So what can we do? You as a pastor, what's your take on that?
As a pastor, I'm going to take that on a different dimension and I'm going to explain myself kama mchungaji. Kwa sababu mimi nikisha kuwa na mchungaji kama Benjamin na Pastor Lydia, najua vizuri ya kwamba huyu ni mshirika wa Pastor Lydia. Kuna procedures ambazo ninafaa nijue ya kwamba huyu mshirika akuja kwa kanisa yangu, lazima nimfanyie interrogation, nimuinterrogate, nimwambie kwamba kwa sababu mimi na pastor wako ni marafiki na sisi wote tunaabudu Mungu mmoja, lazima mshirika akikuja kwangu nisifurahie tu ya kwamba mshirika amekuja ama mwimbaji amekuja ama mtu yeyote amekuja kwa kanisa. Lazima nikuwe na nafasi ya kumuinterrogate, nimuulize ni nini kimefanya umetoka kule umekuja huku. Anaweza kuwa kule ni mtu mbaya. For example, kuna spirit ambayo watu ama washirika wanapanda ndani ya watu wengine. Hiyo spirit ambayo Pastor Ben amekuwa anaongelea kuhusu hiyo spirit ya kuambukizana. So mshirika anakuwa na spirit ya kuhamahama. Hiyo au tuna mimi on my view nawaitanga ya kwamba the gospel hawkers. So hawa gospel hawkers wanatembea from one church to another wakitaka kuinfluence watu wengine pia. So akikuja kwa kanisa yako ana influence watu tano, atatoka nao awa mislead tena awapeleke mahali pengine. Unapata ya kwamba akitoka huko anakuja anaanza kuongelea Pastor Lydia mabaya kwangu, ya kwamba Pastor Lydia ni msharati, Pastor Lydia ni mtu gani. So anaharibu heshima ya Pastor Lydia kwangu. Lakini unapata ya kwamba ukiinterrogate huyu mshirika vizuri, ama huyu kiongozi ama huyu mwimbaji, alafu akupatie reason, na tena utafute pastor wake umuulize, pastor, nimeona huyu one of the sons amekuja kwangu, shida ilikuwa wapi? Alafu huyu pastor akwambie ya kwamba amekuja kwako kwa sababu huku alikuwa anaharibu wasichana, ama amekuja kwako kwa sababu huku hivi alikuwa na kiburi. Sasa pia kama amekuja huko, kama umemkaribisha, kuwa tayari kwa sababu ataambukiza hiyo kiburi kwa watu wengine. So mimi nikimpokea, ninampokea nikijua kwamba anakuja kuambukiza watu wangu kiburi pia. Lakini nikikataa niseme ya kwamba sasa wewe kama pastor wako amesema uko hivi, go make things good with him first before nikukubali, ukuje nikubali na upate neema.
Bila baba yake wa kiroho kumruhusu. Mimi nisiporuhusu mtoto wangu wa kiroho ashiriki, mtoto wangu wa kiroho kwenda kwa Pastor Lydia sio makosa, lakini lazima nikuwe niko sure ya kwamba mtoto wangu ametoka hapa ameenda kwa Pastor Lydia, so that niambie Pastor Lydia ya kwamba Pastor, mtoto wangu huyo ako na weakness fulani na ameona hapa hawezi akabarikiwa, tafadhali naomba umlee, kwa sababu anaona neema iko pale, anaweza akabarikiwa na pale. Mimi kwa church yangu niko na option. Naambianga watoto wangu wa kiroho, kama unaona huwezi barikiwa hapa, niambie baba wa kiroho ambaye unaweza ona anaweza kubariki, nikuombee uende ukae chini yake na ubarikiwe, kuliko nikugwamia hapa na unahisi ya kwamba neema yangu haiwezi kubariki. So mimi naomba ya kwamba wakati mmoja hawa ku avoid hii scenario ambayo tunaiongelea ya pastors wanakuwa kwa fellowship, wanakula pamoja, ni marafiki, tena hawa washirika wanafanya mpaka tunaanza kugongana. Sasa inakuwa ni kwamba hao pastors wanagongana kwa sababu ya huyu mshirika. Tuweke vitu pamoja, sisi kama pastors tunakutana, tukikaa hivyo tukiongea, wacha tushirikiane na tukue na rules ya kwamba nisifurahie tu ya kwamba washirika wamejaa kwa kanisa yangu na ni washirika wa mapastors wengine. Huenda hao washirika wako na tabia mbaya na wanakuja kuharibu madhabahu yangu pia. Sasa mimi naomba tu ya kwamba mapastors tunapopatana kwa fellowship hapo tukaweze kuongea kitu kimoja na tuone ya kwamba tunauliza hao watu masharti ama tunawauliza maswali kabla tujakuwaruhusu washiriki kama washirika wetu. I think hapo tutakuwa tunaleta solution.
Naam, asante. Wacha tusikie kutoka kwa Pastor Lydia.
Bwana Yesu asifiwe tena. Nachukua fursa hii kusema hivi. Umesema kwamba have unity, na unapata kwamba wakati they have unity they are brothers, na wanajua kwamba hawa ni washirika wa hii kanisa, hawa wanajua hawa ni washirika wa hii kanisa, na hawa ni washirika wa marafiki zako katika Yesu. Yani if you are my co-preacher, unajua hawa ni kondoo wangu, we are friends. So mimi nasema hivi, wakati unaona mshirika wa huyu amekuja kwenye kanisa lako, kama kweli unahubiri Yesu wa ukweli, hautamruhusu ashiriki mahali pale. Kitu yenye nafanya watu wanahama ni kwa sababu pastors wanaimpress hawa watu. Wakati anakuja kusema mabaya ya pastor huyu, huyu pastor anakubaliana, yani utukufu hakuna, acha niseme hivyo. So wakati nakuja nasema this pastor, especially ladies, oh, this pastor alinitongoza nikamkataa, so nimeona tu nitoke. Hapana, kama mchungaji usichangie kitu chochote. Mi naona tafuta pastor wa hili kanisa, muulize kwa nini huyu daughter wako, kwa nini son wako amekuja kwangu na amesema hivi na hivi. Usichangie maovu, manake saa hizi hypocrisy iko kanisani sana na iko katika kiwango cha juu. Kitu ingine, mtu mahali akawa anauliza akasema na ni kwa nini kanisa inaweka tu mtenda dhambi kanisani, msherati, yani mtu mwenye ako tu na sifa mbaya huko nje na kanisa haimfukuzi. Then there is a one lady mwenye alijibu akasema the reason why saa zingine hawafukuzi hawa watu, like nimehama church yangu na tabia zangu mbaya, nimeenda kule, huyu mchungaji hajanifukuza ni kwa sababu akasema hawa watenda dhambi mostly they have money, so anaona akifukuza huyu mtenda dhambi na ni wa pesa, tithe itarudi chini na ni huyu ndio atampiga support ya kufanya huduma. So as pastors we are losing the focus in the ministry in the name of kuangalia huyu mshirika ako na pesa. Wacha tuhubiri injili vile Yesu alisema, na tuite dhambi dhambi mchana kama huu, tuite dhambi dhambi, tusichukue dhambi tuipake mafuta tuibembeleze ikuwe si dhambi. Dhambi inabaki dhambi. Kwa hivyo ili kukomesha haya kuhamahama washirika wa huyu kuja kwa pasta huyu, ni pasta sisi tutapeana mwelekeo. Manake kama we are all pastors in this Bungoma, tuseme mshirika wa Bedhe amehamia kanisa fulani, amehamia Holy Gate, pastor wa Holy Gate amemkataa, ameambia rudi kwa spiritual father wako, rekebisha shida, aende Brethren the same. Huyu mtu atarudi hapa, hatutakuwa na kuibiana makondoo, kwa sababu hiyo ni kuibiana makondoo. I think tukifanya hivyo sisi wachungaji tutakuwa tumeleta mwelekeo mzuri na pia tumeleta mapungufu ya hawa washirika kukutoroka. That is kukutoroka, hawahamingi, hiyo ni kukutoroka. Mbarikiwe.
Naam, asante. We move on to last response from Pastor Ben, alafu tuende the next question.
Pastors have problems according to my perspective, because I cannot just accept somebody from somewhere na ninajua huyu ni mshirika wa mtu fulani. Sasa nitakukubali aje? Unajua, despite the Bible says Go to the world and speak, preach this gospel in Galilee, Jerusalem, Judea, Samaria, and all the parts of this world. It does not mean that I can just go. In fact, the apostles had the permission of Jesus to go. So it means lazima nipate permission ya mchungaji wangu, si ndio? Ndo niende. Lakini sasa sisi tuko hapa, we eat together in the same table, lakini mimi na advise mshirika wangu, nasema unaona Pastor Simon, usiaienda kwa kanisa yake. Unaona? Na mshirika akitoka hapa akienda kwa Pastor Lydia, alafu hajaniomba ruhusa, I'll just accept, yani nitasikia vibaya, nitaona huyu Pastor Lydia ananiibia washirika, hanitakii. And we do, tukikutana pamoja we are eating together, we are fellowshipping together, lakini kuna chuki fulani tumeweka kwa sababu mshirika wangu alienda kwa Pastor Lydia. Na and why don't we just, unajua, mbona tusitengeneze kitu kama kisheria fulani hivi? Despite Paulo anasema in Romans that those who are under the law are cursed, lakini pia sheria na masharti hapa duniani lazima zitumike. Hata kama tunaweza kuwa tunaenda mbinguni horizontally, lakini kuna sheria zinafaa zifuatwe hapa chini, because mimi siwezi nikaruhusu personally mshirika wangu akahama huku. So ni wachungaji tunafaa tukae pamoja, tutengeneze, tuseme hapana, mbona washirika wanatoka kwa hii church? Nini ambayo sina? Or what am I not delivering enye huu mshirika hapati kwangu na ameona kwa huyu? Na still hata watumishi wenyewe wenye wanahama wakifika huko tena hakuna kitu wanapata, watahama tena, na and we just allow them to shift. So still bado kuna shida. Lazima if we pastors we can come together and bring out this solution, tuseme hapana, mshirika akihama hapa kwangu, venye Pastor Simon amesema, lazima afanyiwe interrogation. Huyu ametoka huko, ametoka kwa nia gani? Na unajua some of us wako na spirits fulani zenye tunaenda kuacha kwa hiyo kanisa. So wakati we pia mchungaji una accept tu mshirika yote from anywhere, unaona kuna spirit fulani ataambukiza watu hapo, na utaona pia inaanza kuingia kwa, kuna tabia fulani washirika wako wanaanza kupokea. So ni sisi tu kusimama wima na tuseme hapana, if any person, any visitor anakuja kunivisit hapa church kwangu na anasema amekuja kuwa mshirika, lazima nifuate anatoka wapi, tabia yake ni gani, what about her character or his character huko church kwao.
Thank you, thank you, Pastor Ben. To our viewers, kama uko na swali, hit us up on our comment section as we move on. We move on to the last question. Swali yangu kwa mapasi ni, je, is it right or wrong to shift to another church? Is it right or wrong? Tutaanza na Pastor Lydia.